Mume anapokuwa anamkoholea mkewe mvuta sigara inakuwaje? Mwanamke atafanyaje? Inabidi wewe baba zai naye wewe. Mate ya mvuta sigara ni sumu, na ukitaka kujua ni sumu, mate ya mvuta sigara, chukua yale mate ya mvuta sigara ama nguo za mvuta sigara ziweke pahala, na uchukue nguo za mtu ambaye havuti sigara. Nzi, mbu wanatua kwenye nguo za mtu ambaye havuti sigara. Wakitua pale nzi wenyewe qalu nzi. Ndugu zangu, mirungi ni haramu. Mla mirungi mmoja ananiambia sababu ya mwisho jana juzi nimeonana naye hapo kwenye bodaboda. Nilipoonana naye nikamwambia vipi? Nilimpa picha tu nikamwambia vipi? Ambia wallahi nimeacha, wallahi nimeacha Sheikh. Alinipa kisa, anasema siku moja alipiga mirungi, akapiga mirungi, akapiga mirungi, akasikia joto pale alipo. Akavua shati. Alipovua shati akaweka pale ukutani. Alipoangalia ukutani akaona kama kuna msumari. Si ananing'iniza pale, kumbe sio msumari. Yeye aliona msumari. Kuning'iniza pale ule msumari ukahama, ukaenda pale. Kuning'iniza pale msumari, kumbe nzi. Kumbe nzi, anafukuzana nzi, mla mirungi huyu. Mirungi ni haramu. Sigara na kuna baadhi yetu mashekhe tunavuta sigara. Kuna mwadhini mmoja siku moja alikata adhana katikati. Kuna msikiti mmoja nilialikwa maeneo ya Kinondoni kama miaka 7 iliyopita. Alipoisha la ilaha illallah. Sasa mimi nikauliza baada ya swala, sababu misikiti ina mambo mengi bwana. Nilimuuliza wale wenyeji wangu, sema mzee anavuta sigara huyo, ambia ala. Ile adhana ilikuwa kumaliziwa na mtu mwingine, lakini ilikata katikati. Sigara. Sasa sigara jumlisha harufu ya chooni. Harufu, madhara gani yanatokea kule? Harufu ya chooni. Sawa? Kuna watu kama 20 wamekwenda kule, mizigo yote wameweka kule. Na anakwenda mvuta sigara, anapiga kule. Anapiga kule, inakuwaje? Kwa hiyo tunasema ni haramu, ndugu zangu, ni haramu, ni haramu.